Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course, here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ wa ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No, why is this? Why?
Unajua kama kiko kwa nyumba na ni mahali mtu ameuliwa, hapo inge juu nyumba inafaa kufanywa dusting. Chukuliwa hizo, lakini hii bag na nini na laptop tulipata vizuri na simu. Mzee, nakupromise kitu moja, si ndio?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Nataka kuangalia mahali tulipata zile vitu za kijana.
Nijue kama kijana kama ama ni kuuawa ama ni nini.
Kama aliwa tungempata tu hapo.
Ah, ah.
Unajua angepatikana hapo. Si naona hiyo kichaka si tu hatukutafuta. Eh? Hiyo kichaka tumeiscan vizuri.
Unajua
Tuone possibilities kama kuna mtu ametupwa ama amefanya nini ama kuna vitu zingine imetupwa lakini hatujaiona.
lazima tuangalie vizuri, sababu anaweza tupwa na huko.
Sasa na shida tunaenda kuangalia huko nini. Unajua haisaidii kitu yani, ama nataka tu kuconfirm kuangalia ndio uanze kuridhika.
Kuona.
Eh.
Sijui kama ameuawa huko, sijui nini, iliendaje. Hiyo vitu ikapatikana huko. Sijui alikuwa analeta nini na huku.
Lakini huyo unaona inaweza kuwa whoever mwenye alifanya hivyo ni mtu anajua ile kitu anafanya. Unajua kama ni huyu kijana anajificha, si lazima alijua anatafutwa.
Lazima ajue anatafutwa.
Alijua anatafutwa. So hiyo ni mtu kujificha. Tunahangaika hapa tunatafuta na pengine ni mtu ako tu sawa, pengine mtu ako salama.
Sasa tutafanya nini?
Unajua si hapa, si eti ni hapa karibu sana. Eh?
Ni wapi?
Hapana, si eti ni hapa karibu ni.
Wapi huku?
Ngoja kwanza nishike simu mzee. Hello? Ai, sawa. Hebu nitakupigia. Ah. Sawa mzee. Sasa kama ni kijana lakini hiyo bag ungeona inakaa kama ni bag imenyeshewa.
Ala, kwani kulikuwa na mvua?
Yeah?
Kulikuwa na mvua mingi?
Unajua ilinyesha lakini haikugusa hiyo laptop. Sasa simu nayo ina charge tu, yani hiyo simu unaona ikiweka tu charger hivi ndio simu inaweza amka. Ukitoa charger inasimika.
Aha. Inazimika.
Inasimika. Inaonekana imeharibika kidogo lakini inatusaidia na nini? Na information kidogo. Mzee. Sawa. Nataka ya tuingie gari. Najua sisi tunafika na mguu, lazima tuingie gari. Tuingie gari. Ingia hapa. Ulikuwa unaona kama tunafika hapo na mguu, si eti ni hapa karibu.
Ni mbali.
Ni mbali kidogo. Hata na shida nataka kuangalia nini kwa hiyo simu mzee.
Nataka kujua ukweli.
Hakuna kitu hapo. Tulitafuta vizuri.
Lazima nione ni wapi.
Ilikuwa crime scene mkatoa hizo makaratasi.
Tulitoa. Unajua tulikuwa tumeweka ile tape ya yellow.
Na baisikeli yake mliona pale.
Eh?
Motorbike.
Eh.
Mliona pale.
Motorbike yake, motorbike iko tu lakini hiyo hata hakuwa anatumia motorbike.
Na ni nini ilifanyika hapo?
Unajua motorbike kwanza aliacha kwa nani? Kwa hii ni ya mamake. Unajua kuenda na motorbike. Unajua kuenda na motorbike.
Na ni kama ni vitu za kudampiwa.
Ni vitu za kutupwa. Si hapo haikukanyagwa,
Si ati ni juu hakuna wizi, hakuna shooting.
hakuna kitu ilifanyika hapo. Like mwenye alifanya hivyo ni mtu anajua chenye alikuwa anafanya. Unaona?
Alikuwa na tu.
Kupoteza traces.
Sio ni kututupisha mbao. Namwambia mzee, Usione eti hatukufanya kazi. Mzee anasema pengine kijana ako hapo amejinyonga hapo.
Ah, ati ameua.
Hakuna.
Unaanza kuuawa na atubo na huko.
Hapana. Huyo ni mtu anajua. Mwenye alifanya hivyo ni mtu alikuwa anajua anatafutwa.
Sasa nilikuwa nataka nione, nihakikishe ama ni hapo.
Unaona? Sawa. Tutaangalia.
Ni mbali.
Ah, si mbali. Si mbali, si mbali. Nimemuelezea mzee ni kama
Anaelewa hizi places.
anaelewa lakini pia hajui sana hiyo. Kitu hapo. Kwa hiyo mti, unaona kwa hiyo mti ya stima hapo sana.
Oh, hii.
Unaingia.
Niingie hapa. Ingilia hapa.
Unaingilia hapa. Kama unasema unataka kuingilia hapa hapa, hapa mahali hakuna njia ni hapo hivyo.
Oh, pale mbele. Mtu alikuja huku.
Huku kumenyamaza. Hata vile tuliona hata simu ina nini signal inatuelekeza hapo, nikajua pengine kijana ameamua kuenda huko kujificha kidogo.
We.
Unajua hata kama hizo vitu zake ilitupwa hivyo, si eti ni mwisho ya nini? Eti ni mwisho ya uchunguzi.
So tunavuka huku kuna mbuzi.
Hiyo unaingia hiyo.
Ingilia hapa. Hakuna njia gani? Unajua sasa mahali penye kuna crime scene.
Kuna njia, kuna njia. Pia tuna gari tu vizuri tukaingia hapa.
Wow.
Kwanza hapa unapata tuna mtu mmoja mmoja. Hakuna
Umesema tuko safe.
inaonekana ikifika saa 1 jioni hapo watu hawaonekani kwa nje.
Na ni kumaanisha tuko safe ama tuko
Ah, kwani kuna nini inaweza kufanyikia? Kaa hapo mbele tutasimama.
Oh, hapa mbele.
Rangi ya black.
Budget ya black.
Mama tutaipack tu hapa vizuri. Basi. Unaona sasa?
Tutoke.
Sisi shukia hii side. Kuna gari inakuja hapo nyuma. Shukia hii side mzee. Sasa tujui kama ni wenye wanajua yenye tunafanya.
Oh,
Basi. Ndio vizuri.
Sasa ni nini inaendelea hapa?
Jeni, ni maneno. Hata unaona huko hata inaonekana hata kama kuna mahali Hivi kanyaga.
Hapa. Yeah.
Mzee. Sasa tulipata bag ikiwa imetupwa hivi. Unaona?
Hapa.
Ilikuwa imewekwa hapa hivi. Sasa ilikuwa hapa. Sasa huku unaona hizi miti zote? Tumeangalia area yote, hakuna any nini signs. Unaona sasa huku ni mtu alikuwa anajua tu chenye anafanya.
Simu.
Simu yake. Si, ilikuwa kwa bag, simu na nini? Simu na laptop hapa tu. Simu na laptop ilikuwa hapa tu. Sasa unaona huku kote tumezunguka kote. The whole day.
Yote tutembee yote.
Tuliangalia hadi unaona pale chini kuna mahali kama ni mto lakini ni boma ya wenyewe imefensiwa vizuri.
Huko mmefika huko.
So kama unaona huku kote hizi miguu unaona hapa ni sisi tumekanyaga hapa. The whole day tukifanya hivyo. Unajua tuko naamini pengine unajua mtu saa zingine anaweza tupa kitu kama tena naenda commit suicide mahali, lakini tumeangalia hakuna hapa. Na hiyo ni kitu mtu mwenye alifanya hivyo alikuwa anajua yenye anafanya.
Na hii ni shamba ya mtu ama ni private land?
Kani hapa? Hiza ni ile shamba ni ya community. Ni sasa. Ile ya community, lakini watu wameanza kulima lima kando kando. Naona huku kote.
So simu, laptop zote zilikuwa kwa.
Simu, laptop zilikuwa kwa bag pale hivi. So huku kote tumefanya everything. Tumescan, hakuna kitu kingine imeachwa huku. Unless huku ni kitu yenye imeletwa juzi.
Ulifika mpaka huko?
Mzee, tumetafuta kila mahali. Hapo hata kuna mashimo, jaribu kuna mashimo za inaonekana sijui ni nini wanachimba wanyama wanachimba. Mzee usivunjike kucha hivi. Usiingie huko. Kuna kitu kingine. Huku tuliangalia the whole day and the next day pia tukatafuta. Tukajaribu kutafuta. Hizo vitu zilijipata pale by accident, ni mtu aliweka akijua chenye anafanya. The moment mna take time kutafuta mtu ame Kama ni kujificha anaendelea kujificha vizuri.
Mimi ndiko tu niko na swali.
Unaweza mzee, eh?
Nini inaweza kuwa ilifanyikia Njuguna?
Sasa kwa sasa hii tunajaribu kutafuta kuangalia communication yake ya last kwa simu. Lakini hata kama ni hizo vitu kutupu.
Hakuna mambo ati kupigwa ngeta, yani.
Hiyo hakuna. Mbona mtu apigwe ngeta and then vitu zake itupwe? Hizo ndio vitu, si mtu anakupiga ngeta alafu anakunyang'anya simu ama laptop. Hizo ni kutupa hapo. So it's either ni Njuguna. Like, okay, kwa sasa hii hakuna ile kwa sasa hizi sema nani girlfriend.
Na hiyo girlfriend yake ilikuwa kwa nini? Eh.
Unaona simu sasa ndio tunachunguza tuone communication, si ndio? Lakini ukiona simu ni huyo girlfriend wake anajaribu kumpigia Njuguna simu. Unaona? Na hakuna ile communication inaonyesha Njuguna ameongea na yule mtu mwingine like hiyo simu yake kwanza ilikaa kama ime nini? Hizo simu ilisimwa kabla itupa hapo kwa muda. Unajua kuna ile simu naona imesimwa for long. Kama ni Njuguna alitupa hiyo simu, alicheza kiyeye. Alijua hata akitoroka nayo simu atatafutwa tu bado.
Unajua Njuguna ndiye amebeba evidence yote ya kila kitu ambayo iko hapa.
Si ndio? Na hata leo tunakutana nao kwa njia ukijaribu kuwauliza.
Na kama amefichwa huko kwa hii vitu hii jalala hii.
Nani? Sasa afichwe na nani? Hiyo yote unajua wenye wanalima mahindi wako hata karibu. Unajua hii shamba ni ile ya serikali.
Na angekuwa shachukua
So ni wale watu wanalima and then wanatoka mbali na huko.
Sasa mtu anaangalia vizuri.
Huku kote tuliangalia mzee. Niamini nikwambia hivyo.
uchungu wa mwana,
Nataka kuhakikisha
uchungu wa mwana ujuae ni mzazi.
Exactly. Mzee namuelewa.
Sasa unatafuta nini mzee?
Tunashinda sasa namwambia aje. Kichwa vile mzee ananipeleka mbio.
Au unafanya kazi yako?
Kwa nikimwambia unaona kama sikia bipaka anasema eti namjua Njuguna. Namjua mahali yako.
Sasa mzee unatafuta nini?
kama naanza kuona Njuguna kama ameuawa ametupwa huku sijui.
Mzee tungekuwa tumempata. Tulikuja hapa hawakunusa. Hakuna. Na je ni siku moja siku mbili.
Huku umeangalia una huku.
Hey, mzee. Huku ni kwa mahindi za wenyewe, hakuna kitu. Tulizunguka hii kokote kabisa. Unajua hii area bado tunatembelea, sisi eti tumeacha hiyo eti hivyo juu tunaweza pata kuna kitu kingine imetupwa huko. So tunajaribu kuangalia. Naona hivi, naona vile sasa tunachukua muda kutafuta hii, vile tulichukua the whole day. Hivyo ndo mwenye anatupa hizo vitu, hiyo ndio ilikuwa nia yake. Tuchukue muda hapa, eh? And then yeye afanye jina alikuwa anataka. Kama ni mtu kutoroka ama kujificha, anajificha vizuri. Unaweza hii inachelewesha hii kesi ya mzee sana.
Njuguna ndio muhimu.
Sasa hii ni kutafuta Njuguna. Naona inaweza vile hiyo mambo inaenda. Ni kutafuta sasa Njuguna.
Sasa hata kulikuwa na haja gani ya kushinda tukikuja hata kuangalia?
Lazima ningemleta mzee ndio mzee akuwe satisfied.
Nini basi?
Mzee, kuja tuende. Mzee tuondoke. Kuna kitu tunafanya hapa. Sasa ni mambo gani? Papa Njuguna.
So ulisema unataka kuonyesha
Na nimekuleta hadi huku.
kama nduthi zilipatikana hapa.
Nikwambie kitu Samarita. Unajua? Unajua kama hizo vitu ingetupwa mtoni, si ndio? Ingekirashiwa itupwe mtoni, si ndio? Hakungekuwa na ile kutafuta. Lakini mwenye alitupa hizo vitu huku anajua tunatafuta, tunafuata vizuri sana.
Unajua mzee atamtafuta hadi kesho. Unajua amini.
Amini. Sasa mzee tena atashinda akikuja huku.
Mkuta hadi kesho amekuja kama huko.
Na kitu mfanyike. Unajua na wenye walitupa pengine kama kuna wenye walitupa, unajua wanaweza kuwa wanatusurvey, wanajua tunakuja huku mara ngapi.
Mzee, si twende.
Hebu tuende mzee. Baba Njuguna tuondoke. Hatuwezi mwacha mzee, huku ni mbali sana. Mzee tuondoke.
Muongeleshe tu.
Baba Njuguna ni nini? Ha? Ni nini? Tuondoke. Niko na kazi mahali nafaa kukimbia sana. Tuondoke mzee Njuguna. Baba Njuguna. Tuondoke tu. Kwambia na ushikange simu, nitakuwa na ku-update in case of anything. Hata sisi tunang'ang'ana tunamtafuta.
Mlitoa hiyo nini ya crime scene kwa nini?
Kwani hiyo unapata 24 hours.
Hiyo.
Unajua hakuna hapa hukuwa na damu ile imemwagika ama nini. So tulikuwa tumesila hapa tu, watu wasingie.
Why is this? Why?
Unajua kama kiko kwa nyumba na ni mahali mtu ameuliwa, hapo inge juu nyumba inafaa kufanywa dusting. Chukuliwa hizo. Lakini hii bag na nini na laptop tulipata vizuri na simu. Mzee, na kupromise kitu moja, si ndio? Njuguna najua atapatikana. Hata kama atachukua muda.
Ofisa mnafanya kazi gani?
Eh?
Mnafanya kazi gani?
Sasa unauliza swali.
Siona uko na kijana mkubwa kama Njuguna.
Nani mimi?
Eh.
Sina.
Uko na kijana kama Njuguna. Mnafanya kazi gani hapa?
Mzee, unaona kama hatujafanya kazi hapa?
Mnafanya kazi.
Unaona kwanza kutafuta hiyo simu hadi huku kwa kichaka ni kazi nyingine ngumu sana.
Hakuna hiyo kazi umefanya.
Na hakuna mtu alisukuma hiyo. Ni mimi mwenyewe nilisema tumtafute.
Hakuna. Hakuna kazi umefanya. Huko kote hakuna kitu umefanya hapa.
Sasa mzee, after kufanya hiyo yote unaanza sasa kusema nini?
Hiyo ni kijana yangu. Na nimekupatia hiyo kazi, nimeshindwa na kazi hiyo.
Na imagine hata nikatoa hizo nini hizo simu na laptop nikakuletea kwao. Na hii kitu yenye haifai kufanyika.
Ofisa, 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 unisumbue, usinisumbue ofisa.
Imagine aone huyu mzee aone ile kazi nimemfanyia.
Hapana, sitaki.
Nilimletea laptop na simu angalia confirm.
Ah,
Pia nafaa kumwelezea elewe.
ah.
Unajua mtu akisema hivi hata mtu nakufa roho, mtu akikwambia hujafanya kitu.
Hakuna kazi umefanya hapa. Hakuna kitu umefanya hapa.
Tuko hapa sasa, tumekuja hapa, tumejitolea tukuja hapa.
Ah, no way.
Hatukuwa na kazi nyingine ya kufanya.
Ah, no way.
Unajua mahali nilikuwa nataka kwenda sasa.
Kuna kazi. Hata pengine unajua pahali yako.
Sasa tungekuwa na waste time huku kweli mzee.
Unafanya kazi ya bure hapa. It's wasting of time here. Lakini umefanya hapa. Kuna hata
Sasa hivyo ndio mzee anaweza ongea sasa.
unataka nikupatie nini? Ufanya kazi vizuri.
Mzee, sijakuuliza anything, sijakuitisha anything.
Na hakuna na umefanya nini?
Njuguna pia mimi namhitaji Njuguna.
Ako wapi?
That's why tuko hapa. Unaona?
Nipatie basi kama tuko hapa. Kwa hapa nipatie.
Hata mzee unaweza saidia utuambie Njuguna ako wapi. Juu unaweza pengine bibi yako pia hata anajua, unaweza kuwa unamuuliza.
Ah.
Si wote tunafanya uchunguzi. Sisi ni polisi pekee mnawaachia afanye kazi. Ni kijana wako hata anaweza kuwa amekupigia simu lakini hutaki kusema.
Kuna kila kitu umefanya hapa, kuna hapa kuna hata hujatembea huku.
Tulitembea huku kote mzee. Hata nini anasema hatujatembea huku. Usijaribu kuingia hapo mzee. Huku kote tulitafuta.
Hata kama nikukufa nikufe, au acha niingie huko nimtafute huko. Lakini mmeshindwa na kazi.
Sasa mzee.
Mmeshindwa na kazi huku. Na nitafanyaje? Sasa kutaendaje?
Sasa mzee nitakujulisha.
Ofisa niambie kutaendaje?
Tukipata kila kitu yenye natufanya tupate Njuguna nitakuwa nakwambia.
Nikipatia wiki moja, akikosekana we hata we done.
Sasa mzee, usipende time limit, hatujui inachukua muda gani.
Hata we done.
Unajua si eti ni mtu tunajua mahali yako. Tunategemea ni simu, ni hizi network, so vitu kama akiregister sim card yake na line yake nini na ID yake ni hivyo tunampata.
Hapana, hata ukikosekana, hata utakosekana. Okay, kama amekosa. Kwa sababu hapa kila kitu kila kula kingine.
Sasa mzee.
Wewe, Sharon, mama yake, nyinyi watatu. Tamweka ndani nyinyi yote.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.